Nigusie sekta ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ilani ya uchaguzi ya CCM ilituagiza kwa miaka 5 tufanye jambo, na tukiwa wajumbe wa halmashauri ilituagiza kutenga 10%. Mwenyekiti wetu wa mkoa na ndugu mgombea wetu wa bunge, naomba nikwambie halmashauri ya Igunga ilienda kufanya vizuri. Mikopo iliendelea kutolewa, wamama na vijana na walemavu waliendelea kuhamasishwa, na tunapozungumza hapa sisi kata ya Bukoko tumefanikiwa kuvisajili vikundi 10 vya wamama, vijana na walemavu. Lakini hata hivyo tumeweza kuvipa mikopo vikundi viwili, kimoja cha vijana na cha pili cha wanawake. Kikundi cha vijana kilipokea milioni 19. Naomba makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana hawa badala ya kulanda mitaani, badala ya kukosa kazi, sasa hivi wanafanya kazi na wao wameanza kutoa ajira, wanaguta. Walishamwajiri mtu anaendesha, lakini bado wamemwajiri mwingine anapakia mizigo. Lakini tuna kikundi kimoja cha kina mama kiko Bukoko kimepata milioni 13. Wana kikundi hao, mmoja anafanya ushonaji, anashona vizuri, na siku ya gulio pale Bukoko anauza zile nguo na maisha yanaendelea. Wengine wanafuga kuku na wengine wana maduka. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea ubunge, sisi Bukoko tulikuwa na kasi kubwa, lakini siasa ambazo hazikuwa nzuri zilituchelewesha. Wamama wakiungana wanadanganywa, mnadanganywa, wanasambaratishwa. Vijana wakiungana mnadanganywa, wanasambaratishwa. Lakini tumeviwezesha hivyo vikundi viwili, vimeenda kuwa vya mifano, na hapa tunaendelea kupokea vikundi vingi, mwenyekiti na mgombea ubunge, ambavyo vimeanza kuomba mikopo, vimefikia hatua ya kujisajili na wengine wamefikia hatua ya kukaguliwa. Kwa hiyo mimi nimefurahi tena kuona kwenye ilani ya 25-30 inazungumzia kutenga mabilioni ya fedha ambayo yataenda wakayapate vijana, wakayapate wanawake na walemavu ili waweze kufanya shughuli za nini, za kiuchumi. Kwa hiyo mama tu, kwa hayo itoshe kusema kwamba Mama Samia sisi Bukoko anatufaa. Itoshe tu kusema ndio maana mimi nimepita bila kupingwa. Itoshe tu kusema kwamba kata ya Bukoko ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, na hili mama tunasema kwa kifua wazi kwamba Bukoko ni ngome ya nini? Ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tulipita bila kupingwa vijiji vyote, na leo imeenda kujirudia kwenye udiwani, tumepita bila kupingwa, na hata mbunge tungekuwa tunaamua watu wa Bukoko ungepita bila nini? Kupingwa. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba katika wapiga kura 7,000 waliojiandikisha, Mheshimiwa mbunge unaenda kupata kura nyingi na Daktari Samia Suluhu anaenda kupata kura nyingi.